Leo hii tupo hapa na washirika wetu wadau wa PSSSF kwa ajili ya semina ya wastaafu watarajiwa ambao wamebakiza miaka 3 na kushuka chini. Sisi kama benki ya NMB, PSSSF pamoja na hawa washiriki ni wadau wetu wakubwa. Tumekuja kwa ajili ya kuwapa elimu ya fedha, tumekuja kuwapa masuluhisho mbalimbali yanayohusiana na uwekezaji. Hivyo basi tunawasihi sana hawa wastaafu watarajiwa waweze kuipokea elimu ambayo tumewapa mafunzo mbalimbali yakiwepo uwekezaji kama wa hisa, uwekezaji wa account maalum tunaita NMB Fixed Deposit Account, pamoja vile vile na masuluhisho yanayohusiana na bima za afya baada ya kustaafu. Haya mafunzo yatawawezesha kuweza kujipanga, kuwa na mipango sahihi na kuwa na maamuzi sahihi watakapopata zile pesa zao za kiinua mgongo, kuweza kutoweka kuwekeza katika maeneo ambayo yanaweza kuwaletea shida. Wanaweza kuwekeza katika eneo ambalo halitokuwa na riski yoyote ambayo inaweza kuwasababishia kupoteza zile pesa zao.
Kimsingi semina hii ilivyokaa ni semina ambayo inatujenga sisi wastaafu, kwa maana kwamba zipo changamoto nyingi baada ya kustaafu ambazo mara nyingi zinaweza zikatugharimu. Kwa mfano, kuvamiwa na matapeli, kwa maana ya kuchezea fedha hiyo ndogo uliyopewa au hiyo kiwango ulichopewa, lakini baadaye pesa yako ikatumika ndivyo sivyo, kwa sababu tu ama hujawahi kupata fedha kwa kiwango hicho au umezidiwa tu na mtu ambaye anakushauri. Lakini pia semina imetuwezesha kutambua kwamba kunahitaji utulivu wa kutosha pale pindi unapopata pesa ya aina hiyo, kwa lengo la kwamba ujifunze ni kitu gani utulie kitakufanya ufanye uwe umetulia na upate faida, na hiyo faida ndogo unayopata ndio kuwezeshe kuishi.
Hizi semina ni nzuri sana kwa wastaafu, kwani zinatoa fursa za kujua kwamba wanapostaafu waweze kutumia hizi pesa vizuri, wasiwe na haraka katika kuingia katika biashara tofauti tofauti, sije wakakutana na matapeli. Kwa hivyo tumeona mabenki mengi, kama benki yetu ya kwanza ilikuwa NMB. NMB na akaunti ya wastaafu ambayo wanaweza kuwekeza bila kuwa na tozo katika kama bank charges nini hakuna. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuambia wananchi wote ambao wanategemea kustaafu kwamba wajitahidi kwenda kuwekeza NMB na benki nyingine ambazo watakayoona zinafaa kuwekeza pesa zao za kustaafu.